Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, wazalendo, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, FARDC, songa mbele, songa mbele, wazalendo, songa mbele, songa mbele, wazalendo, songa mbele, songa mbele, jeshi la Ibu, songa mbele, songa mbele, wazalendo, songa mbele, songa mbele, jeshi la Ibu, songa mbele, songa mbele, jeshi, songa mbele, musikubali kurudi nyuma, songa mbele, musikubali rudi nyuma, songa mbele. Tunaona wazalendo, musirudi nyuma, kila mara mupambane kwa haki yenyu. Felix Tshisekedi, songa mbele. Wazalendo wanafanya kazi na bidii, uwapatie coordination, waende mafunzo ya vita, wasipigane kiolela kila mara, inabidi waingie mafunzo, adui asiwatandike kila mara. FARDC tusirudi nyuma, FARDC tusikule rushwa kwa sababu ya nchi kwa moja. FARDC tusikule rushwa, FARDC musikule rushwa. Kwa nini munarudi nyuma? Kila mara nawambia musonge mbele. Kwa nini munarudi nyuma? Kwa nini hamsonge mbele kila mara? Mukisonga mbele munarudi nyuma, mukisonga mbele munarudi nyuma, munakata moyo raia population. Kwa nini raia inawategemea? Musirudi nyuma wazalendo, FARDC musirudi nyuma, jeshi la Ibu felicitation, jeshi place nyo felicitation. Felix amewapeleka Endreshe kujifunza vita, musichanganyikiwe katika uwanja, muchape kazi, wani munategemewa. Yes, karibu tena ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu wa habari huyu wa mchana wa leo. Endelea kusubscribe Goma TV, endelea kusubscribe Goma TV, endelea kusubscribe Bukavu TV. Wanamemba wote wa Media Bukavu TV tunawakaribisha kupitia Media Goma TV, na wale tayari hamujaeji abone ndani ya Media Bukavu TV, hamujaeji abone ndani ya Media Goma TV, tunawakaribisha kwa sasa. Leo kila mara nawaambia sasa sio hatua ya kurudi nyuma, hili ni hatua la kusonga mbele. Katika Media Goma TV ni hapa, ni sehemu ya kufafanua ama mambo ya kuchimba kukosoa kosoa. Kwa kweli kila yote anavyonisikiliza kupitia Media Goma TV nawakaribisha na ninashukuru zaidi mashabiki, muko pamoja na mimi tano kwa tano na mwendelea kukubali hili habari kwa sasa. Leo niko na mengi na niko na mengi ya kuchuza na niko na mengi ya kueleza. Kabla niwaeleze habari niko nazo leo ni mingi, kwa sababu inabidi tusikilize moja kwa moja, kwa sababu leo nitatandika watu ngumi, kwa sababu hapa kila mara nasema ukiwa mwanajeshi kubali utandike, eh? Hata kama unashindwa kwenye risasi, tandika ngumi, na ukipiga ngumi usipige kama ngumi mwanamke, eh? Piga ngumi iko na uzito, unaona? Ukipiga ngumi iko na uzito haitoki, unaona hivi mara moja, unaona hii kitu, eh? Mara moja hii haitoki, mara moja unamrudisha, eh? Unampeleka hivi hivi, ndio naambia katika sehemu ya media kwa sasa, kila mara FARDC wazalendo Ibu Serpent Noir, Ibu nyinyi mlienda kwenye mafunzo huko Israeli, huko ndani ya Israeli huko mara moja, huko Russia mulijifunza taekwondo vizuri. Jinsi mlijifunza taekwondo, unanifuata, unanielewa vizuri, mara moja, unaona hivyo Ibu ile wanajua hiyo tekniki, eh? Hiyo, kibadashi hiya. Unaona hivyo, hii ni sport unaonesha watu wa FARDC. FARDC inabidi muankandre, unajua kitu moja, eh? Hapana kubare hivi, bare hivi. Ukisha kupeleka hivi unapeleka hivi mara moja, hata kama ni silaha alikuwa nayo, hata kama adui anaweza kuja nyuma yako, wewe unazubaa hivi mara moja, unazubaa hivi mara moja, anakuweka kamba kwa shingo. Usiogope, atakushika mara moja hivi kwenye kamba kwa shingo. Hii kazi ndio maana ukiwa kwenye mapigano, mguu mmoja inabidi kuwe hivi, irudi nyuma, ingine iko mbele mara moja, kwa sababu atakutokea nyuma. Akikushika mara moja, rudi hivi, Unaona hivi, ukisha kurudi nyuma, kwa sababu sibaki hivi, hata kutandika, shika mara moja, kushika sema kushika hivi, anataka kunyonga shingo hivi, rudi nyuma, hii mikono yako inafanya nini? Tandika mtu hivi mara moja, maliza shenzi. Ile ndio nafunza hii technique moja rasmi ya porda, unanifuata mara moja, unaona hatua akiona yuko hivi, ndio tunaendelea kufunza technique mara kwa mara. Na kama sasa katika leo habari niko nazo ni moto moto, nakuja kuwapasha habari zetu. Kabla niwapashe, kwanza tusikilize, kwa sababu ya constitution ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, raia population inabidi muwe makini kwa kuvote. Raia population inabidi muwe makini kwa sababu kumbuka, maandalizi ya constitution imesha kupangwa tayari. Mpango ya constitution imesha kupangwa tayari. Kwa sasa kitu inabaki ni kuvote, kitu inabaki ni kuvote kwa sasa. Unanielewa vizuri? Kitu yenye inabaki saa hizi ni kuvote. So sasa kama wewe sio makini kwa kwenda kuchagua, ndio maana tunaomba rais wa jamhuri, kama ile mambo ya uchaguzi inakuja, wakamate makaratasi waiweke vote, ikuwe kwa lugha yote, ikuwe kwa lugha ya Kiswahili, iwe kwa lugha ya Kifaransa na Lingala, na wale wanaosikia lugha zao. Kumbuka kuna wengi hawajasoma ndani ya Kongo, kuna wengi hawajue Francais, kuna wengi hawajue Lingala. Omoma la wayeke kwa mpaka kwa Kiswahili, kwa sababu watu wengi watajitahidi basi kwa kujua nimeenda kuchagua kuhusu nini, article ya kwanza inasema nini, kwa sababu gani constitution inabadilishwa. Tayari mkivote bila kusoma, kenye kitawapata mtajua. Hebu tusikilize kwanza kabla nikuje zungumza haya. Nataka tuwe makini kwanza, tusikilize watu wetu wengi, wengine wanasapoti kuhusu mambo ya constitution. Raia population, muwe makini, hata kama serikali itaingia lingine, hata kama serikali, kumbuka tuwe siwe na amini, tusipoteze akili na confusion. S'il vous plaît, tusikilize kwanza.
Ya kuonesha population le pourquoi ya changement ya constitution. Kama na bandugu wengine biko en face batuonesha pourquoi biko contre ya changement ya constitution itatusaidia. Lakini nilisikia bwana Kiroje alitaka kudanganya population parce que hakuna constitution yetu wanasoma. Ingekuwa ya maana prochainement wakati tunafanya débat ya hivi, bwana directeur, ukuwe na constitution juu uweze kutusomea. Wakati anatuexplique MONUSCO iko hapa juu ya matraités tulisigner, est-ce que MONUSCO kukuwa hapa ndio tutafanya abandon partiel ya souveraineté nationale? Non, haiko vile. Ipo kuweza kuelewesha population. Haisema kama uko opposition na uko na devoir na obligation ya kudanganya watu, no, ipo kufundisha watu. Ningependa bwana directeur, prochainement wakati tutafanya débat hivi, ukuwe na constitution unaisoma mu français mu Swahili, kisha tuone kisi tunafasiria population waone logique yenye iko.
na Swahili,
Wakati tulifanya constitution ya 2006 tukaenda ku referendum, mimi nawaza batuleteaka kisi nisema mbele, batuletea tuvote oui ou non.
2001,
Alors tulivote oui ou non ya kusema, mais hakuna kitu yetu tuliangalia tutavote oui juu ya nini na tutavote non juu ya nini.
Juu ya nini?
Alors conclusion, mimi naambia population politique iko débat politique wakati yenye majorité na opposition tuko napigana changement constitution.
waelewe
Katika wakati yenye population ndio banakuwa ba arbitre, tunaleta constitution yenye bata concevoir onesha sie tunakia tunafundisha population article fulani inasema hivi na hivi na hivi, article fulani inasema mumalugha zote, de façon que kila mtu acomprendre hii tunataka vote kitu gani. Alors pale ndio kwenye mtu atavote oui na Unajua mimi na vote oui Conscience.
Unaona. kwa sababu gani? Yes.
Kama kutakuwa mtu mwenye atavote non, avote non avec toute conscience. Hapana kutuletea constitution ya 2006 yenyewe pia Kiroja alisema kila mtu alikuwa analeta maarticles selon maintérêts yake, Magroupe armé yake.
Faida. Ongea kweli baba.
2006 mpaka leo tuko mu 2020, tutaendelea tunatumikisha constitution Mtu alikuwa analeta maarticles selon maintérêts zake.
ya 2006.
No, tushakuwa pays iko
Katuka c'est ça là.
Quel que soit nanga hii pale Goma, mais quand même tumekuwa na maturité, tuone kitu tutafanya kitu yenyewe itaambatana na situation yenyewe tunaishi leo.
Ndani.
Mimi nawaza ile ndio kitu nitaka sema. Alors kufuatana na kitu yenyewe bwana Muzito alisema tusinéglige, tuambie population. Kwa watu wa mingi hapa wafataka information. Muzito anasema hivi, chère population, Wakati alikuwa premier ministre, mbele bakamate kitu moya hivi au banataka fanya kitu moya hivi, hakuna kitu balifanyaka mu République démocratique du Congo Kagame akuvalider.
bila Rwanda. S'il vous plaît.
Nani Mzee alisema alors que ile wakati alikuwa premier ministre, make kama banataka kutia wewe ministre, il faut
Kagame
maliste zenu ziende kwanza Kigali. Kigali ina valider, wanasema huyu sawa, huyu sawa, huyu sawa. Kigali kisha valider, banarudisha Kinshasa kwa Joseph Kabila. Joseph Kabila naye ana promulgue, ana publier sasa liste ya baministre au liste ya watu fulani. Nitakwambia population kitu moja.
Ambia.
Jaynet Kabila mandat yote alikuwa ka député, alikuwa ka voté mu circonscription ya wapi?
Zéro.
Hakuna. Zéro, mais alikuwa ka validé à partir ya Kigali. Sasa mimi nauliza bandugu yangu ba opposant ama ba analyste, eske nchi yetu ya Congo itaendelea kukuwa dépendant na Rwanda kila siku? Après 20 ans tunabakia tu tukue vile vraiment?
Nikuongezee vile mu maaccords zote, maaccords zote.
No. Constitution kawia depuis 2007 wala 2020.
Bwana Lina, nikuongezee kuko maaccords na CNDP ambazo balikuwa nasema basoda ya Rwanda basitokake mu Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri, mais aussi kulikuwa question ya 60 millions de dollars tuko na verser ku serikali ya Rwanda juu ya kuindemniser basoda. Donc des histoires comme ça. Mais alors la crainte est celle-ci: balitaya Tango Four, balitaya Tango Four comme étant parmi watu wanapeleka rapport Kigali. Quelle sera la position ya gouvernement juu ya kuweza kupunir?
Mimi nawaza Tango Four depuis juzi Tango Four alikuwa arrêté depuis juzi, balimpeleka ku auditorat depuis juzi.
Ambo.
Ile nataka ni informer. Imaginez-vous, chers frères, chers Congolais, kila mwezi tulikuwa tunalipa au moins 60 millions de dollars
Inaenda wapi?
Ilikuwa natoka mu République démocratique du Congo tuende pana Rwanda. Ya nini? Kila mwezi. Mzee Muzito akisema hayo. Na Muzito akaenda homme d'État haezi leta mapropos yenye batu wataka au propos ina mbeba mshida. Anasema kila mwezi alikuwa premier ministre, kila mwezi maana 18 ans ya président, ex président, chef rebelle wa AFC M23 Joseph Kabila, kila mwezi tulikuwa napeleka 60 millions de dollars yenye tulikuwa napeleka Rwanda.
Na maire de la ville Maire de la ville adjointe wa Beni alikuwa Angel Nyirabitaro Munyarwanda, ashakosekana.
Tulikuwa pays souverain. Ashakosekana na iko na maaccords sababu kuna directeur sema maneno mingi, maaccords banasikilizana, basoda yote penye balitoka Rwanda abaezi tumika fasi yengine kama haiko Nord Kivu na Sud Kivu, alors que l'armée congolaise est républicaine. Unaenda toka bwana ba Kongo na ile tulikuwa maaccords zenye ilikuwa ma ordre zilikuwa natoka Rwanda. Sasa mimi nauliza bandugu yangu wa Kongomani, nyie penye mwananifuata, population ya commune rurale ya Kasindi, eske tutaendelea kukua chini ya ulinzi ya nchi yenye na Nord Kivu inashinda kabambi? Hakuna. Mimi nakwambia, na centrale yetu ya communication zilikuwa na Airtel, Vodacom, mbele ukaita mutu, mbele ifikie ule mutu ifo nafika Rwanda. Na Rwanda balikuwa natufata 5 5. Leo hii président Felix anakamata pouvoir, anatosha bantia centrale Kinshasa. Rwanda iko tena kamata maneno, tunajua na maneno inafanya inashimama. Alors tuache kusoutenir kitu yenye haisaidie nchi. Mimi naambia population, si ba obligé que kesho sasa tena ku référendum tuvote oui ku nouvelle constitution, lakini tukuwe makini, tusome nouvelle constitution, tukaona maarticle iko juu ya avantage ya nchi yetu, shie bote tuvote oui.
Salamu.
Watu wangu, munasikiliza vizuri, hizi ndio vitu nazungumzia kila mara ndani ya media Goma TV. Le peuple congolais, sisi wote inabidi tuwe makini, tufunguke akili, kwa sababu sisi Wakongomani tunataka kuongozwa, hatutaki kujiongoza. Ya pili, nimezungumza kusema katika habari zangu za kila mara, Wakongomani tuna akili, lakini akili yetu hatuitumie. Tuna akili lakini akili letu hatulitumie. Ya kwanza, hatujiamini kwa vitu tunaofanya. Ile ndio jambo la kwanza. La pili, tunafanya vitu na woga. Tunaomba msaada sana kuliko kujiombea sisi wenyewe msaada, na hili ndio linatuweka hatarini maisha, na hili ndio linatusababisha kwa sasa nchi la Kongo linaongozwa na watu tofauti bila watu kuelewa. Kila système yote ya Kongo iko na watu wanaiongoza. Saa hizi uchaguzi nataka kuwa juu ya constitution.
Najua watu juu ya upumbavu kusipoelewa, ataenda mbele ya kufanya uchaguzi, hatasoma kwanza règlement d'ordre zenye ziko katika uchaguzi hii. Faida gani yako wewe ukisema oui, faida gani, intérêt gani kwa population, intérêt gani kwa wananchi ya watu, vitu msingi gani kwa sababu ya hii constitution? Ukiona iko na msingi mzuri, eka oui. Ukiona iko na msingi mbaya, eka non. Vitu ni mbili, objectif ni mbili. Watu tuchangamuke, watu tuelewe, Wakongomani. Kuna ndio maana wanatuita kila mara Wakongomani tuko hatuna akili. Kwenye lugha Wanyarwanda wanasema tuli bigogi, eh? Tuli bigogi, eh, bigogi. Sasa hatuna akili, tuli bicucu, sivyo wanasema? Kwa sababu akili yetu sisi wenyewe hatujielewi, tunaoga na tunafanya vitu bila kutambua. Kwanza tunaingia ndani ya madégâts bila kutambua. Inaomba tout le monde, peuple congolais, vous avez écouté la télévision Goma TV, il faut suivre quelque là vous êtes bon, comme kutakuwa habari yoyote, suivre. Vous ne devez pas répondre comme ça. Il faut entendre, fanya recherche, ukimaliza fanya mara moja débat, ukimaliza mara moja patiana jibu. Lakini umama Kongo, ukiangalia hata kwenye comment, watu wanaweka comment za upumbavu kwenye media. Unasikia mtu kwa sababu akili yake ni mbovu, akili ni upumbavu, bila kufikiria, mara moja anakuja anajibu, hajasikia kwanza mood habari hii mwanzo na mwisho, na mara moja tunaripuka kwa kuongea vitu vyenye vinaharibu jamii. Sasa unaambie kama huyu wakiandika kama Kongo itauzwa kwenye uchaguzi hiyo, wanaandika règlement ile, règlement 11, Kongo itauzwa na nchi fulani. Sisi hatuna muhimu kwenye nchi ya Kongo, inabidi tuikabidhi kwa watu wengine wataidirige, kwa sababu wewe umesoma msemo ya kwanza yoyote. Ndio maana tunaomba Kongo hili ni nzuri zaidi. Sasa wewe unasikia ile ni nzuri, haujasikia neno ya mwisho na haujasikia neno ya katikati, mara moja unaweka oui. Kwa ile oui yenye unakubalisha, mara moja umepatia kura hiyo neno. Sasa watu wote wakipiga kura hapo, Kongo inapelekwa sokoni. Sasa ndio maana inabidi kila mtu akuwe anachunguza. Ukisoma vizuri, rudilia tena mahali haujasikia, rudilia neno tena, hata kwenye habari yoyote tunayotangaza. Kama unajua haujasikia vizuri, kwa nini mtu anazungumza haya maneno, rudilia tena usikilize vizuri, kuja ujibu, eka comment yako mara moja. Acha kuweka comment za ujinga, acha kuweka comment za upumbavu. Hili ndio tunafunza le peuple congolais là. Munaona mainchi kigeni kwa sasa, wananchi wa hizo nchi wanasimama kwa mara moja. Niwakumbushe kwa sasa, leo tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2026, nchini Kenya leo wana maandamano. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu wao walikufa mwaka wa 2024. Wanafanya mambo ya maandamano. Kongo, nani anafanya maandamano kwa sababu ya watu wamekufa Kongo? Nani anafanya maandamano kwa watu wamekufa ndani ya Kongo? Kongo iko ni nchi yenye uko na uhuru, ni nchi iko République Démocratie, sio kusema hairuhusiwe watu kufanya maandamano, lakini nani atajitokeleza? Nani atajitokeleza? Kwa sababu wote sisi wote ni woga, na ndio maana tutafinywa kwa hii dunia, tutafinywa kwa Kongo mpaka turudi kila mara tukuwe tu maesclaves, tutakuwa tu maesclaves kila mara. Wenyewe wataishi Kongo ni wale wenyewe wako na pesa, wale ndio watabaki kwa hii dunia ya Kongo, wanadominer kila mara maesclaves, wanadominer kila mara mapauvres. Mapauvres ni sisi wenyewe, hatuna uwezo, hatuna neno ya kusema. Sasa tukitulia kwa sababu ya woga, ati ule ni député iko na pesa, mara moja ataniua. Yeye unafikiri atabaki milele? Hatabaki milele na atakufa. Ni wangapi hapa? Laurent Désiré hajakufa, Mobutu Sese Seko hajakufa, Jean Pierre, viongozi. Nani alishindia Kadhafi? Kadhafi alikuwa anaeka mahali fulani, Kadhafi alikufa. Hakuna yote atabaki duniani jamani. Viongozi wangapi wanabaki? Yoyote ninavyotangazia, ukiwa unanisikiliza mara moja, chunguza maneno kwanza. Sisi tunakuja hapa kwa kusaidia raia, population wajitambui, wajielewi na kujua tayari tunapigania nini. Kwa nini hii vita ya Kongo inaendelea? Kwa nini vita inaendelea kuwa tu East Africa? Kwa nini vita ya Kongo inabakiaka Est, upande wa Nord Kivu na Sud Kivu? Haya ndio maswali kila mara nawauliza. Kuna wale wanasapoti vita iendelee katika upande wa Nord Kivu na Sud Kivu, na kuna wale tayari hawasikilizane na ile umoja.
Na hawa maopposants wanakuja mara moja, maopposants hawa, na hawa wakiingia kwenye kiti nao watatutesa tu. Hata mwenye yupo tunateseka, hata kama tu tunapiga mikono tunasema tuko sawa nini, lakini wale wanasikia uchungu, wale wanasikia uchungu ni wale raia wanajua mahali wanalala. Unaona vizuri, wewe unalala kwa matelas nzuri, umekula chakula mzuri, utaona ah, bwana kiongozi iko sawa. Lakini ndugu yangu, wale wamekimbia katika eneo yao ndio wanajua changamoto wanapitia. Wale wa Amerika unajipata vijana wako madiaspora wanapiga mikono kila mara, tunashukuru, lakini mungitoka kule murudi nyumbani kwenyu huko, Mungu aliwajalia nyinyi mkapata mafanikio, munaishi maisha bora, lakini wale wanaishi vijijini ndio wanapitia tabu. Wenye wanaishi vijiji ndio wanapitia tabu, wanakatakatwa, wanachinjwa kama kuku. Machozi ndugu yangu. Ndio maana nakwambia mwenyewe ana honneur ya mwenzake. Ndio maana nakwambia Kongo tuko na watu mahypocrite ndani ya nchi ya Kongo. Il y a beaucoup de hypocrites. Kongo hatuna upendo. Kongo tunaangaliana hivi tunaongeongea, lakini baadaye tunakuja kusengenyana, unauawa hivyo tu. Lakini kumbuka kina mwanzo na kina mwisho. Kama unavyonisikiza mara kwa ndani ya media Goma TV, hapa hatuna habari zenye kufurahisha, hatuna habari, ni habari za mafunzo, ni habari za kuonesha watu muhimu wa nchi na kupenda nchi na kukuwa na honneur ya nchi. Hapana mambo ya uchuki, mambo ya ubaguzi, tuachane na hayo. Hiyo nchi hiyo ndio media. Hapa ni moto ndugu yangu. Kila mara nyo naambia FARDC kwa sababu FARDC waishajua utamu ya pesa na hao ndio wanaharibu vita. Kila mara waasi. Mumeona kisi kabila Wanyamulenge mara moja wanaanza kurudiana. Wanyamulenge mara moja wanaanza kurudiliana hapo. Mpaka wanaanza kuita ule General Sebatama. Wanasema General Sebatama sio hajasoma hata kidogo katika biografia yake. General Sebatama anaongozwa na madiaspora wako Amerika wa Wanyamulenge. Wale ndio wanamdanganya, wanamwambia wewe pigana. Vijana wao wamekufa, vijana wanakufa kila mara, wako kwenye mazishi kila mara, kila mara. Hiyo ninakwambia, vijana wanakufa. Mpaka jana mimi nilikuwa kwenye live ya Wanyamulenge, mimi nilikuwa kwenye live kwenye TikTok ya Wanyamulenge. Mara moja gisi walikuwa wakizungumza maneno, walikuwa wakizungumza maneno ni ya uchungu, mpaka Wanyamulenge wenyewe wanaanza kukosania kwenye live, wanaanza kutusiana kwenye live, wanatusiana space, wanatusiana. Kwa sababu gani? Wanaita Sebatama ni pumbavu, wanaita wale wengine, wanasema wale wote wanajiweka kupigana na nchi, mpaka wakarudishana hatua ya vita ya Mulele. Mnakumbuka hiyo vita ya hatua ya vita ya Mulele, Wanyamulenge walipewa silaha 70. Kwa ile silaha 70 moja ndio ilipoteka, baki 79. Walikuwa wanaungana na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mpaka walirudiana kupitia hizo story, wakasema ni nini ilifikia mpaka Wanyamulenge mkajiséparer avec le gouvernement? Ni kwa sababu ya upumbavu, kusipojielewa na mambo ya ubaguzi. Wafulero nao mpaka wakafikia kwa Wafulero, wakasema Wafulero na Wabembe wakaanza kuwavamia na kuanza kuwavamia. Hapo ndio kwenye chanzo ya Wanyamulenge na FARDC iliingilia, kwa sababu Wafulero FARDC ilikuwa inaendelea kufanya nini? Kusoutenir Wafulero na Wabembe. Hili ndio kwenye chanzo ilikuja kutokea, wakaona omamala wameisha kuwaséparer Wanyamulenge kwa sababu nous sommes des Tutsi, gisi Wafulero walikuwa na waita. My friend, kitu tunawaambia mashabiki zangu, tuache kwanza ukabila. Kwa sasa Wanyamulenge wanaanza kuregretter kwa sababu gani walipambana na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na kwa sababu nao ni wananchi wa Kongo. Wa M23 au nous sommes des étrangers avec il y a beaucoup de gouvernements qui vous avez dit remettre dans une organisation de M23. Nao wanaanza kuregretter kwa sababu gani waliungana na M23. Hawajajua M23 ni watu gani na hawajajua nia ya M23 ni watu gani. Kumbuka M23 inashika watu wote, haina ubaguzi, haina ubaguzi kwa kijeshi yao. Uwe kabila yoyote unaingia ndani ya kijeshi na unapewa cheo, lakini objectif yao wanaijua. Media Goma TV, subscribe, like, comment.